Atazikosa baraka. Tunayo safari ya kwenda semina, nayo ni safari nzuri. Atakayeshindwa kwenda semina kisha atazikosa baraka.
Sisi tutakwenda,
Tutakwenda pamoja na walio tayari.
Tunaukaza mwendo,
Tunaukaza mwendo kwenda semina kisha tukapokee baraka. Bwana wa mabwana ametuandalia karamu nyumbani mwake. Atakayeshindwa kwenda semina kisha atazikosa baraka. Bwana wa mabwana ametuandalia karamu nyumbani mwake. Atakayeshindwa kwenda semina kisha atazikosa baraka.
Sisi tutakwenda,
Tutakwenda pamoja na walio tayari.
Tunaukaza mwendo,
Tunaukaza mwendo kwenda semina kisha tukapokee baraka.
Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Mfalme, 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 Mfalme,
Haleluya. Kupitia katika ujumbe wa kwaya unaweza ukajua ni nini kilicho mbele yetu. Amen. Semina, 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 semina. Amina. Sio Karagwe, Karagwe, semina naenda. Haleluya, wana wa Mungu. Ni wakati mwingine ambao tumepata neema ya kipekee sana kwamba tupokee baraka kutoka kwa Baba. Amen. Mwambie jirani yako wewe ni askari. Sifa ya askari unaijua? Anasema katika maandiko kwamba askari atakuwa tayari wakati unaomfaa na usiomfaa. Najua wengine mpata taarifa asubuhi, wengine usiku, lakini mkaitika kwa wingi. Tumshangilie Bwana kwa ajili yenu. Ninabarikiwa na Bwana kwa ajili ya matunda yaliyokuja wakati wa mkutano, lakini pia na mwingine akamwambia na mgeni, na mgeni akamwambia mgeni. Jamani, tujipigie makofi tena. Mwambie jirani yako kwamba ujio wako sio bure. Kuna kitu Mungu atafanya kwako. Mungu anachokitaka kwako, ufungue masikio na macho ya kiroho ili Mungu apate kusema na wewe. Uko tayari kusikia? Nauliza, uko tayari kusikia? Mtumishi wa Bwana ambaye amekuja kwetu atasema neno moja tu, na kwa neno hilo amini kabisa kwamba Mungu anasema na wewe kupitia kwa mtumishi wake. Tumepata neema, sema tumepata neema. Amesafiri kutoka Dar es Salaam tangu jana, amepita Dodoma, amesafiri. Safari ni ndefu. Ukiona katika uchovu alionao akasema nitapita tu hata dakika moja. Jamani, ni neema, ni upendo ulioje. Amen. Amen. Kwa hiyo akisema neno moja pokea, wewe lipokee kwa uzito stahili. Maana ndani ya kinywa cha mtumishi wa Bwana ziko baraka.
Na ni mjumbe wa Mungu ambaye akisema Mungu anatenda kupitia kwake. Basi wakati na muda huu nilipenda nichukue nafasi kumkaribisha Baba Askofu Mkuu wa kanisa la Kanani International Ministries apate kutupa ule ujumbe Mungu aliyomtuma ili aulete kwetu. Baba, karibu sana.
Yesu! Yesu!
Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu! Yesu!
Merekodi?
Yesu! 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 Yesu!
Amen. Amen. Asante. Tuketi. Asante sana wanangu. Ninayo furaha kuwa katikati yenu. Naamini kila mmoja aliyoko hapa pia ana furaha. Wangapi ana furaha? Haleluya. Kama alivyozungumza Baba Askofu wa jimbo hili la Kagera, tumeanza safari tangu jana tukipita Dodoma kwenye kanisa la Chamwino, lakini pia kanisa la Dodoma mjini. Hatimaye tumepita mpaka tukafika hapa. Njiani watu wa Singida wakunikaribisha Kanani Bible Church, Tabora wakunikaribisha Kanani Bible Church, Muleba amenikaribisha kwa mbali, tumepita, lakini hapa ndio mmenikaribisha. Amen. Nimepita Nzega wakunikaribisha, Kahama wakunikaribisha, kote nimepita. Kuna makanisa huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu mpaka afanye nini? Biblia inasema katika Ufunuo 3, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu ataufungua mlango. Kwa hiyo siwezi kwenda kwa Singida mwenyewe tu kwamba nakuja mpaka unikaribishe. Amina. Kwa hiyo kama unanisikia ukiwa huko, ujumbe ndio huu. Nyinyi nyote mkunikaribisha. Mkitaka nipite kwenu, mkaribishe. Amina. Mimi sasa nawakaribisha Karagwe kwenye semina, asikose mtu. Lakini nimpongeze Baba Askofu wa jimbo, kanisa limependeza sana, kubwa la mkoa, limekuwa la mkoa, pamependeza sana. Nafikiri sasa ukiona namna hii ukubwa huu, ujue Mungu yupo kazini. Bukoba inaenda kupinduliwa. Au wasioamini leo, nyinyi kaeni tu mtauona utukufu wa Mungu. Kutajaa kote hapa. Tazama lilivyo safi kabisa. Tumpigie Bwana makofi kwa hilo. Njoo nikushike mkono hapa. Kazi yako njema, njoo mama. Kazi yenu njema, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Amen. Asante sana wanangu kwa kushirikiana vizuri na baba. Mambo yanakwenda. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Yanahitaji kutulia, kuvumilia, mtauona utukufu wa Bwana. Nafikiria Kisha maliza kuweka kebo, tunataka tuweke kebo ya Robert TV. Tunaonekana kingamuzi cha Azam, lakini tunataka tuweke kwenye kebo. Wangapi wana kebo nyumbani kwao? Au wanaweza kuvuta kebo? Au na kingamuzi cha Azam? Nani mwenye kingamuzi cha Azam? Aha, okay. Nani anaweza kuvuta kebo? Haya, sasa tunataka tuweke ya hiyo Robert TV itaingia kwenye kebo hiyo ya anaitwa nani? Mohamed Kebo. Tutapeleka huko muda si mrefu, ili kila mmoja apate kuiona matendo makuu ya Bwana. Waache kudanganywa habari ya maji na mafuta, habari ya chumvi, habari ya pesa. Wajue kweli kweli iwaweke huru, kwamba Yesu anafanya miujiza bila visaidizi. Ikiwa Yesu anahitaji vitu vya kumsaidia kutenda miujiza, hii ni ajabu. Mungu anahitaji visaidizi ili akuponya? Anahitaji mtu wa kumsaidia? Huu ni uongo na ujinga wa hali ya juu sana. Mungu anajitosheleza. Amina. Anaweza kukuponya bure bila kukumwagia maji, bila kukanyaga mafuta, kwa jina la Yesu tu. Hahitaji visaidizi vya aina yoyote. Sasa hao wasiojua kweli ndio unaona wanahangaika na hayo makorokoro, lakini siku zao zinahesabika na Bukoba inaenda kupinduliwa. Ndio nafikiria kuwa na mkutano wa ndani hapa. Aha.
Yesu, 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 Yesu.
Aha. Amen. Kabla hatujaenda Canada na Amerika, kwanza tuanze mkutano hapa
Amen, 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 amen.
angalau siku mbili kama sio tatu, na Jumapili moja dunia itaangalia ibada kutokea hapa. Aha. Kwa hiyo jukumu letu kuendelea kuliombea hilo swala, twende tualike, tufanye mkutano kabambe. Alafu huo unakuwa ni mwanzo wa uchungu. Kebo ikiendelea, TV ikaendelea, tunaenda Jimkana. Aha, tunarudi Jimkana. Tunataka kuwasha moto Kagera. Amina. Endelea kuliombea hilo swala. Na ni wapongeze watendakazi, mmekuwa wepesi sana kusikia taarifa za ghafla na mkaja hivi. Nimekuja kuwasalimia. Nimekuja kuwasalimia. Na kwa kuwa nimepata ukaribisho wa baba, nikaja nione nizungumze maneno mawili tu, niende nikapumzike. Amina. Baada ya mazungumzo yote nitakuombea. Rahisi, sitakugusa. Uko uliko leo utalala vizuri, kesho Jumapili unakuja kushuhudia hapa. Na yule ambaye hana nauli ya kwenda Jimkana, I mean ya kwenda seminar, unaipata baada ya leo. Unaamini maneno haya? Mambo ya Mungu ni imani. Ukikosa imani huwezi kufanikiwa. Ukikosa imani huwezi kwenda hata mbinguni. Ukikosa imani huwezi kufanya jambo lolote lile. Kwa sababu mambo yote yanahitaji imani. Hata wachawi wanatoroga kwa imani. Wakipewa nazi kavunja njia panda, anaenda haendi. Kwa imani anavunja nazi na unapata madhara. Akiambiwa vua nguo, kwa imani anavua nguo. Ni kweli? Anafanya vile kwa imani. Sasa walokole, ukikosa imani utaenda wapi? Ukiambiwa chukua huu mtu uende upige fimbo, unaogopa. Unaanza kusema hivi, kweli hapa nitaonekana na akili au sina? Mchawi mbona anaenda kuroga, anaenda kwa imani. Anavunja nazi. Ni kweli? Anaenda njia panda, anavua nguo zote. Na sisi tufanye mambo ya tutafanikiwa.
Basi kwa machache haya tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa machache haya unaenda kusema nasi. Utambariki kila anayesikia akiwa hapa nje ya Bukoba, apokee baraka hizi katika jina la Yesu. Amen. Naona tunaonana kupitia TV hapa. Wangapi tunaonana kupitia TV? Okay. Karibu wote. Haleluya. Ni maendeleo hayo. Somo letu lina kichwa kupewa Maarifa, Ujuzi na Hekima. Kupewa maarifa, ujuzi na hekima. Kupewa maarifa, ujuzi na hekima. Tunasoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza mstari ule wa 17. Daniel 1 mstari wa 17. Tusome aliyepaona Ubelo. Unaona ndio una mic.
Danieli sura ile ya kwanza na
mstari wa 17.
Mstari wa 17 nitasoma katika jina la Yesu. Basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Amen. Tusome wote mpaka hapo.
Basi katika habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Amina. Tunaona mahali hapa Biblia inazungumza, inawataja habari za watu wanne hapo. Shadraka, Meshach na nane na Abednego. Watu hawa Biblia inasema walipewa maarifa, hekima, elimu na nini? Vitu vingapi hapo? Soma tena. Vitu vingapi hapo? Vitaje. Aha. Walipewa na nani? Na Mungu. Mtu ukiitwa na Mungu, Mungu anakupa nyenzo, anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Uwezo hutoi wewe mwenyewe. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Tunaupata kwa Yesu. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ule uwezo unaopewa unakufanya ushinde dhambi. Ukiona bado dhambi na kushinda, manake huna uwezo wa kuishinda dhambi. Hujapewa. Huwezi kuacha dhambi mwenyewe. Huwezi kujitahidi kwa kutumia mitishamba uache sigara, kutumia magome ya miti uache pombe. Ni mpaka upewe uwezo. Iko tunakozungumza kuokoka ni kupewa uwezo. Ukishapewa uwezo, kile ulichokuwa unakiona kizuri mara moja unakiona hakina maana tena. Pombe unaziona hazina maana tena. Hata kama mtu anazipitisha hapa, uvutiwi tena. Hata kama unakaa hapa upande wa pili kuna klabu ya pombe, uvutiwi tena. Sana sana utakuwa unahisi kichefuchefu kutapika. Ujue wewe umepewa. Lakini ukiona bado ukisikia harufu ya pombe unaangalia kushoto kulia, ujue una uwezo. Ukisikia harufu ya sigara unatamani kuvuta, ujue hujapewa uwezo. Ukipewa uwezo, unapewa na Mungu uwezo wa kushinda dhambi. Nazungumza na wewe na wewe unanitazama kwa YouTube. Ukiona una struggle kushinda ukiona pombe, bwana msinionyeshe pombe, msinionyeshe wanawake, labda mnipeleke kisiwani huko Goziba. Hapana, ukae kwa wanawake Mungu, lakini umepewa uwezo wa kushinda nini?
Dhambi. Kama ukiona bado, rudi msalabani. Ukiona unapata shida kuondoa wigi kichwani, eleni, mikufu, una uwezo. Ukipewa uwezo, hivyo vitu vilivyokuwa na faida unavitupa mwenyewe. Vyote unavitupa. Shehena yote, makorokoro haya unayatupa. Yale yaliyokuwa faida, inawezekana ni cheni ya dhahabu, eleni za dhahabu, lakini ukipewa uwezo, vile vilivyokuwa faida unaviona havina, unapewa uwezo. Nisomee Wafilipi 1. Wafilipi 1 mstari wa ngapi? 26, 29. Tuone. Biblia inasemaje? Wa Filipi. Philippians chapter 1. Unapewa uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Imba.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wakina mama waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo.
Kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wakina baba waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Pokea
Na vijana wanaompokea anatupa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo kuwa wana.
hapa uwezo, hapa uwezo kuwa wana. Makofi na vigelegele. Ndio. Funua Wafilipi 3:7 mpaka 8. Mwenye mic nisomee.
Lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ukipewa uwezo unakuwa hivyo. Ukipewa uwezo, narudia, unakuwa vile vitu, mawigi, mameshi, makorokoro, unahesabu kwamba ni kama mavi. Unahesabu kwamba ni hasara. Ujue umepewa uwezo. Uwezo unapewa na Mungu. Utafuti tafuti kwa maguvuguvu, unapewa uwezo. Unarudi msalabani, unaombea Mungu, naomba uwezo wa kushinda hasira, uwezo wa kushinda kugombana kwenye ndoa yangu, uwezo wa kuwa na hasira za ajabu ajabu, najibu watu ovyo sokoni, naomba unipe uwezo. Amina. Mungu ndiye anayetoa nini? Mshike jirani yako muulize, wewe una uwezo wa kushinda dhambi au unaimba imba tu? Amina. Wote waliompokea aliwapa. Hawapewi watu wote Bukoba. Waliompokea. Kama hujampokea Yesu huwezi kuwa na uwezo. Kusali kanisani hakutoshi. Unampokea. Unaweza kuwa unasali hapa lakini hujampokea Yesu. Unasali hapa kama dini yako. Unasali hapa unatafuta kuombewa.
Unasali hapa mtoto wa askofu, unasali hapa mtoto wa kiongozi, lakini hujapewa uwezo. Umo tu kanisani, huna uwezo. Ukipewa uwezo unaacha masengenyo. Huwezi kukaa kumsengenya mtu, haingii akilini. Uwezi, hata mtu akileta masengenyo unamtimua. Ujue una uwezo. Hatuko hapa kuzungumza habari mbaya za huyu dada. Kama unaona ana kasoro, muombee. Huyu mtu ana uwezo. Kama unaona ule uwezo una, wewe ukiona mtu amevaa nguo umeshapiga kelele, mtu ana mimba umeshasema mimba yake ya miezi mitatu, ulijuaje? Una uwezo. Kitu kukiona kidogo umeshakikimbilia, usione kajitu umeshapeleka kule. Tabia yako ina maana huna uwezo. Umo tu kanisani lakini huna uwezo wa kushinda dhambi. Sasa unarudi msalabani, unamwambia Mungu, naomba uwezo wa kushinda dhambi. Utaishi hapa duniani ukiutarajia ufalme. Kuna watu hawatarajii ufalme kabisa. Bwana asifiwe, lakini mbinguni haendi. Wala hana mawazo ya kwenda mbinguni. Yumo tu kanisani, anangoja muujiza azae. Mtu anangoja muujiza azae, huyu hana uwezo wa kushinda dhambi. Amina. Nisikilize vizuri. Uwezo tunaupata kwa Yesu. Mariamu ni bikira, hujakutana na mume. Nguvu zake aliye juu zitakujilia, nawe utapata mimba. Aliyempa uwezo Mariamu kupata mimba ni nani? Mungu mwenyewe. Mariamu kapata ujauzito, muujiza mkubwa sana, hajakaribiana na mume lakini akaonekana ni mjamzito, kitoto kikacheza tumboni mwake. Huu ni muujiza mdogo? Mungu ana uwezo wa ajabu sana. Anaweza kuingia ndani ya tumbo lako akafanya operation bila kukupasua. Akaondoa uvimbe, akaondoa tezi dume, akaondoa sukari, akaondoa vitu vinavyokusumbua, akaondoa mateso. Unaamka asubuhi tu wewe ni mzima. Ndio. Ukaamka asubuhi tu wewe ni mzima. Ule ni uwezo utokao wapi? Utokao juu. Amina. Mungu ana uwezo. Sasa tunamfuata Mungu bila kujua uwezo wake. Tunamwimbia, tuna dance, tunaimba, tujui uwezo wa Mungu. Tunatoka hapo tunaenda kukanyaga mafuta. Tunatoka hapo tunaenda kununua maji sijui ya upako. Hatujui uwezo wa Mungu. Oh, Mungu anahitaji visaidizi. Kakwambia nani? Mariamu alizaa bila chochote. Mungu alisema tu neno, Mariamu mwakani utakumbatia mtoto. Mariamu akasema jambo hili litakuwaje? Maana mimi simjui mwanaume. Akasema katulie. Mariamu anataka visaidizi vya kupata mimba, apate mume. Lakini Mungu akamwambia hakuna haja visaidizi. Mwakani wakati kama huu utapata ujauzito. Ndio. Amina. Alizaa akuzaa? Alizaa. Amepewa uwezo. Jamani, muaminini Mungu. Msiogope, msianze kuhangaika na waganga wa kienyeji. Oh, mkama mbele chonko otawagawe chei. Tigaliwo. Mungu anajiweza. Hao unaona unahangaika na maji kwenye vipochi, hawana maarifa. Wamepotea kwa sababu wamemkataa Mungu. Ni maombi tu, neno tu. Pokea, unapokea. Pokea, unazaa mtoto. Pokea, unapata mume. Pokea, unapata kazi. Pokea, unabarikiwa kwenye biashara zako. Neno tu. Amina. Tunaenda kusali madhabahu ambazo sio sahihi. Unaenda kusali unaabudu sanamu, huwezi kupata uwezo wa Mungu. Unasali unavuta sigara, huwezi kupata uwezo wa Mungu. Unaenda kwenye madhabahu unalewa, huwezi kupata uwezo wa Mungu. Lazima utoke kwenye madhabahu hizo, uziache. Madhabahu zote za Baali tuziache, tuitafute madhabahu ya Eliya. Kwa nini? Madhabahu ya Baali walikuwa watu 400, wote wanaomba. Huyu anaomba wankoma we, wankoma we. Huyu anaingia mwingine katonda katonda, hamna kitu. Huyu anaingia mwingine wa Kigoma, Mnavyameneza hamna kitu. Amina. Wote wanaomba juu jambo moja, halikuwezekana. Eliya peke yake alikuwa na madhabahu sahihi. Aliposema moto ukawaka. Leo tuna watu wanasema tuwe na wachungaji wengi wa kutuombea. Hapana. Huyu aombe, yule aombe, yule aombe, eti ndio atapata uponyaji. Unapotea kwa kuwa hujui maandiko. Eliya huyo madhabahu sahihi. Wewe unapotea, ndio maana unachanganyikiwa, umevimbirwa. Leo huyu anakupigia simu, anakuombea, yule anakuombea, mwisho unakuta hata kichwa umeanza kuwa kichaa. Kwa sababu hujui madhabahu sahihi. Itafute madhabahu sahihi. Yusufu alipopewa uwezo alimkimbia mwanamke, akamwacha kitandani. Kwa nini? Sema kwa nini? Narudia kukuambia unanitazama kwa YouTube, uwezo utokao juu ukishuka kwako kijana, utaishi hapa na wanawake hapa, lakini utashawishwa juu yao. Utaishi hapa unausubiri ufalme wa Mungu. Wangapi wanausubiri? Haya. Oh, wanaokoka wazee, sisi vijana hatuwezi kuokoka tamaa. Yusufu alikuwa kijana, lakini alipewa. Unaweza kuwa na mzee hana uwezo, anahangaika na yeye. Ni kweli. Ameshakuwa mbibi naye anahangaika na wanaume. Sio swala la mzee. Leo tunaona wazee wanavaa mawigi na kwenda kwenye baa. Si wazee, lakini hawana uwezo. Tunachozungumza hapa sio swala umenyauka ngozi au namna gani. Uwezo. Amina. Utaishi kama Yusufu. Amepewa uwezo. Ukipewa uwezo utashinda katika jina la Yesu. Maarifa yanatoka kwa Mungu. Hekima inatoka. Ukiwa na uwezo wa kushinda dhambi, ukiwa na hekima, Biblia inasema hutakuwa mtu wa kusema sema hovyo. Hekima inatoka, utasikiliza wengine, utawasaidia wengine, utaleta habari njema kwa watu, hutaleta habari mbaya kamwe, hutaleta habari za kukatisha tamaa watu. Utakuwa unawaambia hata lisilowezekana, unasema linawezekana. Nani ana hekima? Nani ana uwezo? Unamjuaje? Mtu mwenye uwezo wa kimungu anakuwa ni mtu ambaye anasikiliza. Huwezi kusema mimi nina hekima. Hekima inaanza kwa kumtii babako. Amina. Babako wa kiroho unamsikiliza. Ukiona mtu anasema anamdharau baba wa kiroho, mama wa kiroho, huyu hana uwezo wote. Uwezo unaanzia hapo. Uheshimu babako na mamako, siku zako zipate kuwa. Sasa unamsengenya mchungaji wako wa kiroho anayekulisha neno la kweli. Sio swala la kulishwa. Kuna mababa wanalisha mataputapu. Amina. Tunazungumza mtu anayekuchunga katika kweli, whether unasikiza YouTube au namna gani, lakini unapata uwezo kutoka hapo. Sasa kama unamdharau askofu wa jimbo, huwezi kusema unaniheshimu mimi, la hasha. Nidhamu inaanza kwa huyu ndiye mweka hapo, ndiye mteua kuwa mkuu wa mkoa, amini kuwa mchungaji wa mkoa. Amina. Ama kuwa mkuu wa mkoa kiroho, asimamie hapa. Huyu ni mkuu wa mkoa. Sasa mamlaka inatoka kwa rais na kuja kwa wakuu wa mikoa, kwa wilaya na kadhalika. Huwezi kusema nampenda rais kama hujamheshimu mkuu wa mkoa. Wa Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu. Na mambo ya kiroho likewise. Huwezi kusema namheshimu Bishop Robert kama hujamheshimu huyo askofu. Amina. Yuko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo mtu akisema oh, nampenda Mungu, nampenda Mungu, basi utaona hekima inaanza kwa kuwatii viongozi. Akisema leo tuna ujenzi, fata ndio maono yaliyoko. Unasema hatuna hela. Huyu baba anapenda hela, umeanza masengenyo. Anakuhimiza kwa kazi mbaya au kazi njema. Sasa maneno yanatoka wapi?
Ndio maana namna hiyo mnaomba maombezi, Mungu ajibu kabisa. Laana zinakuja kwetu kwa sababu hatujui zinatoka wapi, sisi ndio tumesababisha. Hatutulii. Yule anayetabika kwa ajili yetu tusiinue ulimi. Amina. Hata kama na mapungufu yake, aliyemteua, aliyemweka anajua kuyaondoa. Wewe sio kazi yako kumsaisha. Muombe. Mungu yeye atajua namna kushughulika naye. Amina. Yakikushinda kabisa, lete kwa askofu mkuu, si yupo? Lakini usiende kumsengenya, kumfitini na watu. Utapata laana. Utajipatia maradhi yasiyo na tiba. Utajipatia magonjwa yasiyoisha ambayo hata Musa akisimama kuombewe utapona. Amina. Utafanya nini? Utapona. Endelea kufanya kazi na mtumishi wa Mungu mwenye masikio. Kwa hiyo uwezo ule tunaupata kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Ukiwa unamfuata Yesu na maarifa, tuzungumze maarifa. Maarifa, nisikize vizuri, huwezi kumleta manager wa kiwanda cha samaki mpaka awe na nini? Sema, mpaka awe na nini? Anaenda kusomea kwanza maarifa, ajue samaki ni nani, anavuliwa wapi, ukubwa wa samaki wanaotakiwa, nyavu zinazotumika kuwavua, wanakaa wapi baharini, wako kiasi gani, bahari na ukubwa gani. Tanzania tuna square mita ngapi za bahari? Tunapakana mpaka wetu wa bahari uko wapi? Ukimuuliza mtu yote nikakusababisha hapa, mpaka wa bahari ya Tanzania na Kenya unaujua? Sasa the manager anaujua. Amina. Ameenda kupata nini? Maarifa. Kwa hiyo uendi kuwa mwalimu kama una maarifa. Unataka kuwa mwalimu wa shule ya msingi, ukasome kwanza, ujue jiografia, hisabati, science, ujifunze. Huwezi kuwa mjenzi wa nyumba mpaka ukajifunze namna ya kuchora nyumba, kutengeneza nyumba. Architecture. Ni mtu ambaye ameenda mbali sana. Amina. Sasa kwenye ulokole tu ndipo watu hawajifunzi, hawana maarifa. Kila mtu anasimama, Bwana ameniambia. Kajifunze kwanza maarifa. Nenda seminar. Kwaya imeimba vizuri hapo. Tutende wapi? Sasa unaambiwa tutende tupate maarifa, utaki. Sina hela na nyumba. Na nyumba umekaa nazo mara ngapi? Familia umekaa nayo mara ngapi? Anayekutunzia familia sio wewe, ni Yesu. Hata ukiwepo hapo, kama mwizi anakuja anakutia jeraha ama anakuibia ukiwa hapo hapo. Kwa hiyo wewe ulindi chochote. Oh, mimi ndio nayeuza, nikitoka watu hawaje. Unaweza ukaganda hapo mpaka tukarudi semina hujauza chochote. Ndio sana sana tukarudi semina tukakuta una madeni. Sisi tumerudi hatuna madeni. Chonkewe uinaibanja. Amina. Kwa hiyo anayetufanikisha sio binadamu, ni nani? Ukimtafuta Mungu huwezi kupungukiwa. Mungu akisema baraka ikiwa mkama bikinomrora tikijunda akiga nkimuiga. Niko. Sasa kama Mungu amekuwekea, kwa nini ushindwe kwenda kumtafuta Mungu? Eti nikifunga duka wateja waje, basi wewe baki. Utaona ninakwambia tutarudi utakuta una madeni. Mshike jirani yako mwambie asa wewe. Amina, amina. Ukienda kumtafuta Mungu, Mungu kile alichokusudia baraka zako utazikuta tu, kwa sababu Mungu ndio amezihifadhi. Ziko mahali pa salama, zimehifadhiwa. Ukifika tu yale yote uliyopungua wiki nzima unayapata kwa siku hii moja tu. Mmemsikia yule baba Dar es Salaam anaitwa nani? Emmanuel. Anasema nimekuja kanisani natafuta karo ya mtoto. Amina. Nimefika nyumbani mtu anakuja kukodi banda langu bovu. Nikashangaa. Akampa 70. Akazunguka zunguka sijui akapata ngapi?
Sijui 100,000. Akaona miujiza ambayo hajawahi kuiona kabisa. Lakini alikuwa analikwa kanisani, anakataa. Siku mke wake katia bidii akasema ngoja niende, akajua kumbe baraka ziko wapi. Mpaka leo Emmanuel hajaacha kusali. Amen. Tuketi. Mpaka leo Emmanuel hajaacha kusali. Amejua kumbe baraka ziko kwa nani? Sio wewe kusimama kwenye senene pale wapi pale? Mishenyi. Kule bondeni kabisa wapi? Kanoni, yes. Zinatoka kwa Mungu. Mungu akikubariki, nataka nikwambie utashangaa. Tunashindwa kumuishia Mungu, tunamfuata Mungu kwa mbali. Lakini tukimuishia Mungu moja kwa moja tukaamini, Mungu atabadili maisha yetu. Kiafya, kiuchumi, atabadili kifamilia. Ukipewa uwezo na Mungu, huwezi kuacha kumheshimu mama askofu, kuheshimu watoto wake. Maana huyu na familia yake wanamtumikia nani? Wanamtumikia nani? Tutawasaidia na kuombea wao na familia yao ili waendelee kutumika. Asiwepo kondoo anayewaliza na kuwatia uchungu. Wawe wanasikia habari njema tu, habari njema. Kama hivi amepata mafuriko, alisalimika kwa kubeba watoto wake kuwatoa nje. Sisi ndio tungekuwa watu wa kwanza kanisa zima kwenda wote kumuona huyu mwenye pini, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye sufuria, mwenye begi, angesimama akaona kweli nimezaa watoto. Lakini sasa eti mnanipigia simu mimi, baba askofu, mwemezi askofu wetu ameingia kwenye mafuriko. Niliuliza tu, ametoka mzima, amekufa? Ni mzima. Haya, jina la Bwana libarikiwe. Nikamuuliza aliyenipa taarifa, nyinyi mmefanya nini? Nyinyi watoto wake mmefanya nini? Wachungaji wa mkoa mzima anaosimamia wamefanya nini? Katibu na maaskofu wake wamefanya nini? Ningepata majibu hayo, mimi ningekuwa mtu wa mwisho. Lakini huwezi kupata shida hapa, tunampigia askofu mkuu. Nyinyi mnafanya nini? Tengenezeni kila kitu, hata akifa lete jeneza, lete shuka la kumfunika, kaete kaburi anazikwa wapi, alafu mwambie askofu mkuu tunaomba uje uzike. Basi najua lile kanisa ni imara. Lakini amefariki, sasa nifanye nini? Amkujua kama atakufa? Amjui. Sasa andaa mazishi. Ndio ukizaa watoto kama umezaa mabonge, lakini wote mnategemea askofu mkuu aje kufanya nini? Mimi gari langu limegongwa, sijaona mtu ananijia. Wote wana taarifa, sijaona mtu ananijia. Nikifiwa mimi ninazika. Ni kweli? Mwenyewe tunatumbukiza huko wapi, tunatumbukiza kwenye nani kule sehemu husika, naendelea kusonga mbele. Nyinyi mkiugua, mimi nakuwa kwanza kufika. Baba tuombee, baba tuombee, baba tuombee, baba tuombee. Ni kweli? Tupate kazi, tupate afya, tupate pesa, tupate hiki. Mkizipata hela ambazo sizioni. Simu zikipigwa za askofu mkuu ni za matatizo. Simu za kubarikiwa sizioni. Ni kweli? Baba, leo nimepata mkopo milioni 80. Naomba nimeweza kutoa zaka kanisani kwangu, naomba nikupe hii. Umekuwa ukitabika kwa ajili yetu. 10,000 uweke vocha. Nani alisha kunyanyua mkono hii? Kunipa 10,000 kutoka Bukoba. Hamna. Lakini nikifika hapa, upite hapa, upite hapa, utuombee. Nakuja hapa naweka mafuta, nakuja hapa naweka nini, napita huko na kule, nimechoka. Niko hapa sijalala, sijafanya, naendesha gari, nimesimama. Leo ninahubiri hapa, ninawahudumia mpaka nitachoka. Mifupa yote itashindwa. Sijaona 10,000 kutoka kwa mshirika wa Bukoba. Lakini mkiwa na shida, kazi nataka kukuisha, mchawi amekuingia, unaona Macho yako yamekuwa manne badala ya kuwa mawili. Upesi upesi, askofu mkuu anapatikana. Askofu mkuu anapatikana upande gani? Ni kweli? Nikisikia simu, si unatoka wapi? Denmark. Ni shida. Nikisikia Betui. Nikisikia simu kutoka Canada, si wapi? Ni za matatizo. Zikitoka Dayton ni za matatizo. Zikitoka Karagwe ni za nini? Dar es Salaam ni za nini? Lakini sioni simu bana baba, umeona 50,000 hiyo? Watu hao sijui kama wapo basi ni bwana hesabika. Ni kweli? Ni unawatafuta kwa tochi. Hawapo. Sasa Mungu akikupa maarifa kama tulivyojifunza, ukitaka kuwa manager wa kiwanda cha samaki lazima uwe na Ukitaka kuwa mwalimu wa shule ya msingi ama sekondari uwe na.
Maarifa.
Kwa na sisi tukitaka kufanikiwa Mungu atatupa kwanza, tumesema nini? Uwezo. Pili, maarifa. Amina. Anayetupa maarifa ni nani? Sasa maarifa yale huletewi kwa ndoto, kwa neno, kwa kuja kujifunza. Mwalimu wa mwanasheria hapa Bukoba haoti ndoto kwamba nimeota ndoto kesho nitaenda kutatua ile kesi. Anasoma. Amina. Ukiajiriwa kwenye age care kule Australia wanasema age care, wengine help age, wengine wanasema utunzaji wa watoto na kadhalika. Wote wale daycare wana maarifa. Ukiwa nje kule, kwa mfano, chukua mfano tu Australia ambako nimetoka karibuni, unatakiwa uende shule upate kacheti kanachoonyesha unaweza kutunza wazee, unaweza kutunza watoto, unaweza kutunza watu vichaa, upate kacheti kokote kale. Ndiko ukienda kwa manager anayeajiri anakatambua hako tu. Hata kama sifa zote unazo, lakini umepata wapi maarifa? Amina. Kwa hiyo utaona kule watu wote wanahangaika kupata maarifa kwanza kabla ya kwenda kutafuta hizo kazi. Ni watu wa kiroho tu ambao hawataki maarifa. Wakiambiwa kusikia neno hawataki. Wanataka maji, wateleze, wadondoke, wafe. Wanataka ni hata umuombe umpige na unga kichwani. Wanataka waje kanisani wasikae kusikia neno, waende moja kwa moja ofisini na muone baba awaombee. Hawataki kusikia neno, hawataki maarifa. Huwezi kufanikiwa ukiwa hivyo. Lazima upate. Huwezi kuwa kiongozi wa zone, kiongozi wa section ambaye hana maarifa. Lazima uwe na maarifa. Huwezi kuja kukaa mbele kwenye mitambo kama huna. Lazima kwanza unaanza kujifunza, unakubali kuwa mwanafunzi, baadaye unakuwa mwalimu. Kwa hiyo maarifa yanapatikana semina. Utajua kuomba, utajua kupika, utajua kushirikiana na wengine, utaambiwa nyanyuka hapo, kaa pale, au huku unaitwa mheshimiwa ta Frederick, ta Zona Mfuka, kule hakuna anaitwa Zona Mfuka. Kimbia hapa. Utaona wananiita huyu mtoto, ananiita ni mtoto, kumbe ni kama nimemzaa. Umemzaa, kimbia. Hapa Yesu ndiye anayetutawala. Utakuja umejifunza kitu kipya. Amina. Utaamka usiku tikiswa kuomba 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 kuomba, ndio kwanza umeingia. Kuna mwingine anaingia kitandani usingizi haupati mpaka saa zile za saa 9, yeye ndo anaanza kufanya nini? Akianza kupata usingizi au ameshaamka. Amka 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 amka. Utaona kama usumbufu. Ni kweli? Lakini utaamka, utaamshwa, utaingia kwenye maombi. Zile siku 5 zile zinakutosha kwa kutengeneza katika jina la Yesu. Usikose semina. Amina. Usikose semina. Tukiwa na viongozi wazuri hapa, watendakazi wazuri, Mungu akileta uamsho kama hivi, unasema Bishop njoo, tutakuja, kanisa litajaa, wageni watakuja. Nani mwenye maarifa? Wewe mwenyewe unafanana na mgeni, ujiwezi, utamweza mtu? Kanisani unafika umechelewa, mtoto akilia huwezi hata kumbeba kumtoa nje. Kusema Yesu mfalme, kusimama ni shida, ujiwezi. Upo kwenye kiti utafikiri Umeugua. Uko hivi tu. Watu akisema Yesu mfalme, umekaa kama sanamu. Amina. Utamweza mtu? Wewe unahitaji kufundishwa. Unahitaji kukaa chini upate maarifa. Sasa baba njoo, baba njoo, watakuja, mtawafanyaje? Unachelewa ibada. Maana mtoto anamwangalia mzazi wake. Wanaona wa ibada, unafagia, unaomba, ukianza kuomba, baba, shusha moto, shusha moto Bwana. Wacha waliosimama asubuhi ya leo kwenye ibada wasifanikiwe, tunafunga kazi zao. Yoyote kutoka Freemason atakaye kanyaga hapa akileta kumwaga madawa, kwa jina la Yesu tunaosha na kusafisha. Lakini kuomba wenyewe uwe ujiwezi. Ukisema watu baba Bikira Mariamu na mwanae muwepo hapa leo, wewe utaweza? Ukianza kushindana, unashindana kwa jina la Yesu, Mungu ushindwe, utaweza? Sasa unahitaji maarifa. Amina. Uweze, uwe na uwezo, ujue ufuatiliaji nini. Kama unavyolea mtoto wako kwenye kifua, na wa kiroho anahitaji kulelewa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kama ambavyo umpigi mtoto wako kwa haraka haraka, unachukua muda, na mtoto wa kiroho apigwe haraka haraka hivyo. Baba mchungaji atakuwa na uwezo wa kuvumilia watoto wake sana kwa muda mrefu bila kuwa na action za haraka haraka. Hapana. Yuko nyumbani mtoto wako huyo, hata akiwa jambazi, tunakaa naye. Tunakaa naye. Akiwa mgonjwa, tunakaa naye. Lakini leo wachungaji wengine mtoto akiugua wameshatupa jajarani. Ameugua, huyu mbona unakaa naye? Anatoa harufu, mbona wakako anatoa harufu unaye? Na wa kiroho ni hivyo hivyo. Wanahitaji kulelewa, kutunzwa mpaka Kristo aumbike kwa wingi ndani mwao. Amina. Sasa kama ujiwezi, utaweza nini we? Kukaa kwenye ibada mpaka saa 9 huwezi. Ikifika saa 7 eti hali na chama. Siku ya Bwana una chama kimetoka wapi? Vyama vinakuwa siku zingine huku za Kaisari. Siku ya Bwana tunajua kuingia, saa kutoka hatujui. Kutoka na masomo hapa haraka haraka, saa 7 tunaanza somo. Mimi nikianza kule saa 9, saa 10. Sasa uwezo wa kukaa huna, utaweza mkutano? Utaweza mkutano? Au utakuja hapa tufanye sherehe tu, tufanye sherehe tu, tule ubwabwa, tukimaliza kila kitu kinabaki kama kilivyokuwa. Tunahitaji mapinduzi. Amina. Tunahitaji ongezeko. Tunahitaji kuona watoto wachanga kiroho. Watoto wachanga kiroho wakija ndio sisi tunabarikiwa. Ndio nyumba inapikwa pilau. Kama nyumba ina mgeni, pilau ya kazi gani? Soda za nini? Maji tu pale. Lakini ukisikia wageni, pilau itapikwa. Soda zitanunuliwa, utasikia chupa papa papa nini mgeni huyo. Kwa hiyo Mungu analeta pilau na soda ikiwa tutaleta wageni. Amina. Sasa ili uende kumleta mgeni kumshuhudia, unahitaji maarifa. Ili uende kumfundisha mtoto mchanga kiroho, unahitaji. Muda wangu umeisha. Tuongee na kipengele cha tatu kinasemaje? Elimu. Hekima. Tunamalizia vitu viwili. Muda wetu umeisha. Tuishie hapa na kuombea sasa hivi. Amina. Maombi hayafanyiki kwa visaidizi. Ni kwa jina. Wewe ukitoka hapa unaamini leo nimepokea, basi. Mimi nitakuombea kama mjumbe wa Bwana. Unachohitaji wewe ni imani. Imani inapiga kelele. Imani inazungumza. Unaamini yote. Amina. Mimi baada ya kuomba tu pokea. Ukisema nimepokea mtoto basi. Ukisema nimepokea baraka ofisini basi. Ukisema Mungu ameniinua tayari unalishika hilo neno. Amen. Sana sana tumeanza kuona baba pale amechangamka. Hivyo. Tumeanza kuona wote mmesimama sasa mmechangamka. Hivyo. Ndio unasema baba njoo ufanye mkutano. Lakini mmekaa kama sanamu za sehemu fulani.
Hatuwezi kuona utukufu wa Mungu. Lakini tunasikia huku Yesu, hao wanaitika. Hey, hey, hey. Kanisa Mungu inahitaji harakati. Ukisha kuwa hivyo ni mzee, kwenye kwa Mungu hatunaga wazee. Tunakuwa vijana wote. Amina. Kushoto kulia tumo. Utaona wakati mwingine ukisimama Yesu mfalme, unapona ukisimama kiuno kinasikia kimepona pona. Lakini ukikaa hapo utarudi na kiuno chako kinakuuma. Lakini Yesu mfalme, utaona miguu imepata nguvu. Mikono ikianza kuipiga imepata nguvu. Ukianza kusema Yesu mfalme, shingo lako lilikuwa limepinda linakaa sawa. Ukianza kuona unasema ni Yesu mfalme, imani inaingia. Unasema mwaka huu ninaoa, mwaka huu ninaolewa. Imani haiji kwa kukaa tu hivi. Unapiga kelele, unaamini yote. Mwaka huu ni zamu yangu kubarikiwa. Nitajenga kwangu, nitaishi kwangu, nitakuwa na familia yangu. Amen. Aha. Sasa mmenivutia nije Bukoba. Haya, simama niombe. Simama niombe. Njoo mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa kile ulichokisikia. Mwambie Mungu, nimejifunza leo maarifa, nimejifunza uwezo. Hebu nisaidie Bwana, nipe uwezo. Paza sauti yako. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, nipe uwezo. Yesu, nipe uwezo. Uwezo wako utokae juu ukanifunike leo. Nipone. Nitoke kwenye shida hizi. Uwezo wa kimungu utembee katikati yangu. Katika jina la Yesu. Mwambie shetani, leo nimegundua huwezi kunifanya mzembe kiasi hicho. Mungu nifundisha, huna sehemu katika maisha yangu ya kiroho. Kuanzia sasa na kutimua kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, nguvu za giza hazina nafasi juu yetu, hazina nafasi juu yangu, hazina nafasi juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hazina nafasi juu yangu, hazina nafasi juu yangu. Huwezi, huwezi. Shindana, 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 shindana na kazi za giza. Shindana, shindana, shindana na kazi za giza. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe, niokoe, nipe uwezo utokao juu. Yesu, nisaidie nishinde dhambi, nizae mara ya pili, naisubiria mbingu, naitaka mbingu. Yesu nisaidie. Mkono mmoja weka kichwani, mwingine weka pale unapoumwa. Mmoja kichwani, mwingine shika unapoumwa. Naomba Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, bila maji wala mafuta, naachilia uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu. Watu wapokee uzima, maumivu, mateso, nguvu za giza, kulala na majini, kosa hedhi, kutoka damu mfululizo, mateso ya moyo, kifua, vitu vinavyotembea kwenye moyo, kwenye kifua, kulala na ota ndoto chafu na kandamizwa, kulala na ongea na wafu. Bwana, uwezo utokao juu mfunike mtu huyu, apokee uzima kuanzia sasa. Au wagonjwa kwenye picha, Mungu wabadilishe kule waliko kwa imani, wapone. Yeye ambaye ana kesi mahakamani, kesi za viwanja zifutwe. Bwana, uwezo utokao juu mfunike kila aliyoko hapa, naye anayesikia kwa YouTube, pokea uzima huu. Anayesikia kwa TV, pokea uzima huu katika jina la Yesu. Mapepo hama, Majini hama. Achie matumbo haya. Achie moyo huu. Achie vifua hivi. Achie mgongo huu. Achie watu hawa. Toka majini. Toka mapepo. Toka majini. Toka mapepo. Kwa jina la Yesu. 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 Achia. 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 Katika jina la Yesu. Amen.